Imekuwaje? Najiuliza imekuwaje? Au kwa sababu noti sina, au kisa nayo lenji sina, ayo maisha yanabadilikaga.
Sasa ndo mambo gani bosi kumeweka kitambaa kama hiki hapa mezani? Huko kwenye masofa hakuna hata kitambaa kimoja. Angalia kule TV ipo wazi. Yaani nyumba ipo ipo tu. Sielewi ndio upambaji gani huo?
Yaani kama nimejitahidi sana maana hizi kazi za kike sielewi. Kwa hiyo nilivyoona meza iko wazi alafu sofa zenyewe TV ngoja nichukue hata kitambaa cha kwenye skrini hapa nitandika hata hapo kwenye meza na kwa mambo yataenda vipi. Naona kazi za kike hizi. Sasa mi getini hapa inakujaje kweli?
Nilisema na moyo wangu kwamba nakupenda sana, ukasema na moyo wako kwamba utonitenda mama. Sasa imekuwaje? Najiuliza imekuwaje? Au kwa sababu noti sina, au kisa nayo lenji sina, ayo maisha yanabadilikaga, laana nazo pia zinaishaga. Tulienda kule nilikupa chocolate, tulipendeza kama kalaba, tulipita vile mambo kawa fokole, kalaka upepo Zanzibar. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema
Okay, sawa, ila hamna shida. Itabidi tu nimtafute mfanyakazi mwingine maana wewe hizi kazi za ndani nimeona uwezi kabisa.
Ni kweli bosi, vitu vingine yani tunaweza tukalaumiana tu bure. Haya mambo ya kupamba nyumba wapi na wapi mimi.
Aya, sawa, unaweza ukaenda. Vipi, umetumia chakula?
Hapana bosi, mimi sijatumia chakula. Kama ndio kama mwanzo uliopika. Utaingia jikoni hapo utapika, mimi utaniita nitakuja nile fresh.
Okay, sawa, hamna shida, nitakuita.
Bosi, nataka mtafute mfanyikazi mwingine. Sijali kazi nimeshamfukuza.
Ah, wewe kale ni mvivu mvivu. Wewe vipi bwana?
Ah, vipi wapi wewe bosi wewe?
Mtu alikuwa analala mchana kutwa afanye hata kazi yoyote ile. Yaani wewe unamlipa tu mshahara.
Ama
Bora tu alipoenda, nitamtafuta mwingine.
Mwenzako.
One day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.
Minajua kisicho riziki kamwe hakiliki. Ulinienjoy vijuisi na vipipi, kumbe ulitaka kiki. Pigo lako koni alipiti, unachoma kiberiti, ila sawa nitami nitabaki na dhiki, misilali na sipiki, ila sio mbaya nina.
Muda alioniambia mganga umeshafika, itabidi nikafanye kama alivyoniagiza.
Nilisema na moyo wangu kwamba nakupenda sana, ukasema na moyo wako kwamba utonitenda mama. Sasa imekuwaje? Najiuliza imekuwaje? Au kwa sababu noti sina, au kisa nayo lenji sina, ayo maisha yanabadilikaga, laana nazo pia zinaishaga. Tulienda kule nilikupa chocolate, tulipendeza kama kalaba, tulipita vile mambo kawa fokole, kalaka upepo Zanzibar. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.
Minajua kisicho riziki kamwe hakiliki. Ulinienjoy vijuisi na vipipi, kumbe ulitaka kiki. Pigo lako koni alipiti, unachoma kiberiti, ila sawa nitami nitabaki na dhiki, misilali na sipiki, ila sio mbaya, nina mimi nitafika, so kwa ubaya na kawia, ila nitafika. Kila mbaya unatesa, minafadhaika kama masihara, minalia siku nitacheka.
One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.
Chinkulile mkubwa wangu. Nina shida. Kuna kijana ananisumbua sana. Na huyu kijana tusipomdhibiti, hakika atatusumbua sana katika kazi zetu. Yaani ananisumbua, atatusumbua.
Minajua kisicho riziki kamwe hakiliki. Ulinienjoy vijuisi na vipipi, kumbe ulitaka kiki. Pigo lako koni alipiti, unachoma kiberiti, ila sawa nitami nitabaki na dhiki, misilali na sipiki, ila sio mbaya, nina mimi nitafika, so kwa ubaya na kawia, ila nitafika.
Kwa hiyo nimekuja ili unipe msaada. Tushirikiane kwa pamoja ili kwamba yule kijana tuone namna gani tutamfanya.
Minajua kisicho riziki kamwe hakiliki. Ulinienjoy vijuisi na vipipi, kumbe ulitaka kiki. Pigo lako koni alipiti, unachoma kiberiti, ila sawa nitami nitabaki na dhiki, misilali na sipiki, ila sio mbaya, nina mimi nitafika, so kwa ubaya na kawia, ila nitafika. Kila mbaya unatesa, minafadhaika kama masihara, minalia siku nitacheka.
One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.
Sawa sawa mganga, hiyo hiyo ndo ninaipenda hiyo, na ndio maana nakupendea kwa sababu una maamuzi ya haraka.
Pastor Joseph, mambo ambayo yamekuwa yakifanyika sio mazuri, kwa sababu watu ambao nilikuwa nawaamini na wachungaji ambao nilikuwa nawaamini ni pamoja na wewe, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo hayampendezi Mungu. Hivyo nikiwa kama mtumishi wa Mungu ni lazima nikuonye katika hili. Mambo ya kishirikina ambayo unatumia wakati wa kuponya na wakati wa kuwaombea watu sio mazuri kabisa. Hivyo mrudie Mungu wako wa mbinguni, waachie watu wamrudie Mungu wao wa mbinguni, sio kuwaombea watu kupitia njia ya kishirikina. Mungu hapendezwi na hayo.
Nimekusikia, lakini naona ni kama vile unavuka mipaka. Hivi Pastor Fadhili, unasema Mungu namjua kweli we? Hivi hata tukifanya leo akipita hapo unaweza kumjua?
Rehema zake ni nyingi, nitamfahamu.
Mi njia niliyoichagua ndo hiyo, nimeona ni sahihi na ndo maana nimeamua nipite. Kama vipi bwana, kila mmoja abaki na maisha yake.
Pastor Joseph, unamkosea Mungu wako wa mbinguni, mpaka na mimi unanikosea pia. Kumbuka, ole wake mwanadamu yeyote amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga yake. Siku ya mwisho, narudia tena, siku ya mwisho utaita, nilikutumikia, niliponya kwa jina lako, lakini hata ukataa na utasema hakujui dhahiri.
Basi tufanye hivi, kila mmoja abaki na maisha yake, usinijue nisikujue. By the way, nadhani utakuwa umenielewa.
Hayo maisha yanabadilikaga, laana nazo pia zinaishaga. Tulienda kule, nilikupa chocolate, tulipendeza kama kalaba, tulipita vile mambo kawa fokole, kala ka upepo Zanzibar. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.
Nimekukosea nini?
Nimekutafuta sana dogo, maana vitu ulivyo navyo vinanifanya kazi yangu isiende. Kwa hiyo leo nataka nikuue nibaki huru.
Lakini bwana mkubwa, mimi sina kosa lolote, najua hivyo. Ila kwa usalama wako naomba uachane na mimi, bila hivyo nitakufanyia kitu kibaya. Kwa usalama wako kimbia, kwa usalama wako, lakini naomba utoke.
Usinitishie dogo, wewe ni mtoto mdogo sana.
Bwana mkubwa, mimi ni mtoto mdogo kimuonekano, ila kiundani mimi ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo maneno yako ya kusema kwamba mimi ni mtoto unajidanganya. Acha nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Mimi ni mtoto mdogo au mimi ni mtu mzima?
Mbona nipo kwenye adhabu kali? Ina maana mganga Chinkulili alinipa dawa ambayo sio, amenidanganya. Wewe subiri, nikipata nafasi ya kurudi nitamwonyesha kazi.
Inawezekana vipi mimi nililala ndani alafu leo najikuta niko hapa? Au nitakuwa nimekosea masharti, maana sielewelewi, maana hili jambo halijawahi nitokea hivi. Aisee, alafu nikikumbuka masharti ya mganga ni kama aliniambia kwamba nikikosea siwezi nikarudi tena. Sasa hapa sijui nafanyaje. Au nimrudie Pastor Fadhili nimuulizie kuhusu haya mambo aliyonitokea au vipi? Maana ndo njia pekee iliyobaki kwa saizi. Nisipofanya hivi naweza nikaangamia hata mimi pia. Ngoja nimuone ili nione tunafanyaje.
Ayo maisha yanabadilikaga, laana nazo pia zinaishaga. Tulienda kule, nilikupa chocolate, tulipendeza kama kalaba, tulipita vile mambo kawa fokole, kalaka upepo Zanzibar. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.